Nimemwonja samaki, nadhani walikuwa samaki wa aina mbili. Moja alikuwa ni red snapper na wa pili alikuwa kole kole kole, samaki wawili, na nilihakikisha nimepata minofu yote miwili. Kwa ujumla samaki ni watamu mno. Nawashukuru sana wananchi wa Tanga kwa ukarimu wenu, lakini nawashukuru sana pia kwa kuendelea kuvua kwa kufuata hizi taratibu ambazo wataalamu wetu wanaelekeza, ambao leo sasa ushahidi wake tunaushuhudia. Na hii majuzi hii kesho kutwa hii ambako mtaanza kupata zana nzuri zaidi, mtaona wenyewe rasilimali zilizomo humu sasa hivi ni kubwa na ni nzuri. Kwa hiyo nimekula, nimeshiba, samaki wazuri, endeleeni na uvuvi samaki. Serikali yenu iko bega kwa bega kuhakikisha kwamba kila changamoto zinapojitokeza tunashirikiana kama hivi ambavyo tunavyofanya. Kwa hiyo serikali na wavuvi, sisi wote ni wavuvi, sisi wote ni wavuvi, kazi yetu ni moja. Kwa hiyo kila changamoto inapotokea tunakuja tunaulizana, hapa inakuwaje, hapa kuna changamoto gani? Lakini kwa ujumla nimefurahishwa sana. Niwe mkweli, nimetembelea soko la feri, nilitaka kulia machozi, bado wanavua vifaranga na sijajua. Nimetuma watu wangu kufuatilia kukomesha ule mtandao wa feri. Nitaka kulia machozi, watu wanavua visamaki vya hivi na hakuna sababu yoyote, kwa sababu samaki wazuri tunao majini. Kwa nini ukavue vifaranga wakati samaki wakubwa wapo? Dume lipo, unaenda kumvua aliyezaliwa leo. Wewe ni mlaji au unatafuta mambo mengine? Kwa sababu kuna wakati mwingine unajiuliza kwamba huyu anatafuta mambo mengine au ni mfanyabiashara, ni mvuvi kweli au anatafuta mambo mengine. Samaki bora wapo. Kwa hiyo nataka kabisa niseme leo niko kwenye huu mwalo wa Deep Sea. Katika huu mwalo wa Deep Sea nimeshuhudia samaki wakubwa wote, sijaona hata mmoja ambaye haruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Samaki wote waliokomaa na ni wote ni wazuri. Na mimi nimepita kwenye mialo, hata feri nilipita, sikununua samaki hata mmoja. Sikununua hata samaki mmoja. Leo nimenunua hapa samaki na ningeendelea kukaa hapa ningenunua tena na tena. Lakini nimefurahi sana mkuu wa wilaya, wananchi wako ambavyo wanazingatia sheria, mkurugenzi mnavyowasimamia wananchi wanavyozingatia sheria. Mimi kama waziri mwenye dhamana na shughuli hizi za uvuvi nimefurahishwa sana na hilo, na ndio maana hata nikaagiza kwamba hii mikopo ipatikane ndani ya mwezi mmoja. Tuna wavuvi wazuri wanaoheshimu taratibu, kwa nini tusiwasaidie kwa nguvu zote, na iwe hii iwe ndio ushirika wa mfano katika ukanda huu wa Pwani. Ndio maana nikaagiza pale, lakini mkurugenzi amesema maneno mazuri pale, ameshatenga milioni 250 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara yetu ya kuja hapa iwe nzuri na ipitike muda wote, lakini pia ukarabati wa lile jengo. Na haya yote haya sio kwamba yatafanyika miaka mingapi, yamo kwenye bajeti hii. Wito kwa mkurugenzi ni kuanza utekelezaji tu, kwa sababu kitu kiko kwenye bajeti, hakuna tena sababu ya kufanya nini jamani, ya kusubiri, si ndio? Milioni 250 ziko kwa ajili ya huu mwalo wetu. Sasa hivi mkandarasi apatikane, ujenzi uanze mara moja, ili kuweza kuhakikisha kwamba mazingira ya wananchi hawa yanaendelea kuwa bora zaidi. Kwa hiyo badala ya wao kutoka na ndoo hapa wamejitisha kichwani mpaka kwenye lami, sasa magari yaje yachukulie hapa, magari ya samaki tu yaje yachukulie hapa moja kwa moja na kwenda kusafirisha. Lakini amezungumza juu ya jengo hilo. Lile jengo lazima liwe na sehemu ya kupozea. Lazima tuwe na eneo la kupozea, kwa sababu hatuwezi kuwa tunavua siku hiyo hiyo lazima uuze. Uvuvi wa namna ile umekuwa ukiwaingiza hasara kubwa sana wavuvi wetu, kwamba ukishavua leo, ukishindwa kuwauza leo, inabidi hata wagawe bure, kwa sababu kesho huna mahala pa kuhifadhia. Kwa hiyo ile eneo letu lile lazima tuwe na kina chumba ambacho kinaweza kuhifadhi samaki, ili inaposhindikana wakati mwingine kuuza, wanaweza kuwahifadhi na kesho wakaendelea kuuza samaki wao. Kwa hiyo kwa ujumla mmeona serikali ilivyojipanga, kuanzia serikali kuu, serikali za mitaa, kote tumejipanga vizuri. Nitakuja tena kuwasalimia, ambapo naamini kwamba miundombinu hapa itakuwa imebadilika zaidi. Tutakuwa na barabara, tutakuwa na cold room, tutakuwa na soko ambalo limetengenezwa vizuri. Hayo ndiyo mambo ya serikali ya awamu ya tano, na nyinyi mnalo jukumu la tarehe 10, nendeni mkalifanye hivyo hivyo. Jukumu lile la mwezi wa 10, nendeni mkalifanye hivyo hivyo.